Kwamba kupitia hivi viambato sumu kwamba inaweza kuleteleza mtoto kuwa na tatizo la hormone balance, si ndio?
Yeah. Kabisa, inawezekana.
Sasa hivi vipodozi viambato sumu
Yeah.
kuna kuwa na uhusiano gani hapo kati ya vipodozi viambato sumu na kuja kumzaa mtoto akiwa na tatizo la hormone balance?
Yeah. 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 Okay. Swali zuri sana.
Mm.
Kwanza, changamoto ni wakati mwingi huwa tunashindwa kugundua changamoto ya homoni kwa watoto walio chini ya umri wa kubalehe.
Mm.
Kwa hiyo hiyo kwanza ni sehemu ya changamoto, ni challenge kwetu sisi kama wazazi. Lakini tukitazama ni kwa jinsi gani hizi kemikali zinaweza kuwa chanzo cha sehemu za aina hii ya matokeo, ni kwa jinsi ya mazingira ya mimba na sayansi ya makuzi ya mtoto ndani ya tumbo la mama. Kwa hiyo tuseme kitu kimoja, kwa mfano, kuna aina ya kemikali kama mercury. Mercury kiutaalamu inagundulika kwamba ni endocrine disruptor. Ni aina ya kemikali ambayo inaharibu mifumo ya homoni kwa mama. Na sio tu kwa mama, kwa mtoto pia. Kwa maana gani? Kwa maana ya kama ingalikuwa tunategemea aina ya homoni A na homoni B zinazoweza kumfanya mtoto kukua kwenye mifumo mizuri ya kimaumbile ya ndani ya uzazi, na homoni hizi zimeingiliwa kwa sumu ambayo imezifanya homoni A na B kuto kukaa kwenye msawazo mzuri. Hii ina maana hata matokeo ya mtoto ambaye anaumbwa kwa wakati huu ndani ya tumbo la uzazi, inawezekana pale ambapo atazaliwa yasiwe matokeo mazuri. Kwa hiyo sehemu ya mwingiliano wa aina ya kemikali sumu na kuleta matokeo mabaya ya mifumo ya homoni kwa watoto baada ya kuzaliwa huwa inaanzia hapa. Inaanzia kwenye fumbo ambalo tafiti za kisayansi limeshaifumbua, kwa maana ya sumu zinapofanikiwa kupita kwenye misuli ya damu na kuzunguka kwenye mwili, zinaweza kufika kwenye sehemu ya njia ya uzazi ya mama, zikapita na kukutana na mtoto kwenye mifumo ambayo mtoto huwa anaunganishwa kati yake yeye na mama, kwa maana kupitia placenta. Matokeo yake kile ambacho kimeweza kufanyika kwa mama, labda kuharibu homoni A na B, vivyo hivyo kinakwenda kufanyika kwa mtoto kipindi ambacho yeye yuko tumboni. Kwa hiyo hapa matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni tutegemee, kwa sababu aina hizi mbili za homoni zilishaharibiwa tangu tumboni, mtoto akiwa yuko tumboni. Matokeo yake tutayaona kwenye siku za usoni. Na yes, na hapa ndipo tunapozitazama sasa makuzi ya mtoto, kwa maana ya kukuta mtoto homoni zake, mtoto wa kike homoni za kiume zimezidi zaidi kuliko homoni za kike, au kukuta mtoto wa kike homoni za kiume zimezidi zaidi na vice versa. Haya ni matokeo ambayo inawezekana kabisa taratibu za makuzi ya mimba wakati mama anashughulika na ujauzito hakufata protocol nzuri, hususan kwenye sehemu za vipodozi. Kwa nini? Kwa sababu research imeshaonyesha wazi kwamba zipo baadhi ya kemikali kwenye vipodozi zina uwezo wa kuharibu mifumo ya homoni, na kwa sababu zina uwezo wa kuharibu mifumo ya homoni ya mama, vivyo hivyo zina uwezo wa kuharibu mifumo ya homoni ya mtoto ambaye yuko tumboni.
Zoazoa is the way to go.